Naamini kila mmoja wetu ana hadithi ambayo haionekani kwenye sura yake. Watu walipomwona waliona uzuri wake, waliona tabasamu, waliona kujiamini kwa binti huyu, lakini hawakujua mapambano yaliyokuwa ndani ya moyo wa Catherine. Jina lake anaitwa Catherine. Wengi walimuita Princess Catherine, wengine walimuita kwa utani, wengine kwa wivu na wengine kwa kuvutiwa. Catherine hakuwa akijisifia, lakini ukweli ni kwamba Mungu alimjalia uzuri wa kipekee, umbo la wastani, namba 8 kama wasemavyo watoto wa mjini, sura ya upole lakini yenye mvuto wa ajabu, ngozi nyeupe iliwafanya wanaume wengi wasimame mara mbili mbili. Ukimuona lazima ufunge breki, hata ukiwa na gari lazima usimamishe. Alikuwa anapendeza akivaa chochote, lakini alipenda sketi fupi. Yaani sketi fupi na yeye ni kama zilitengenezwa kwa ajili yake. Alizaliwa kwenye familia yenye uwezo. Baba yake alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni kubwa jijini Dar es Salaam. Mama alikuwa mfanyabiashara, duka lake lilikuwa maarufu sana mtaani kwao. Alipendwa, alihudumiwa, alilindwa, aliheshimiwa, alipewa kila alichokihitaji na wazazi wake. Na hapo ndipo tatizo lilipoanza. Alilindwa kupita kiasi. Hakuruhusiwa kucheza na wavulana, kuongea nao, wala kuwa na mazoea nao. Hakuruhusiwa kusimama getini muda mrefu. Kaka yake alikuwa kama askari wake binafsi. Muda mwingi alichunguza simu, mawasiliano, nafasi, nyendo na kila kitu. Na kitu ambacho kilimwachia maswali mengi zaidi, alikuwa na tabia ya mama yake. Kila akitoka shule akirudi nyumbani, mama huyo humkagua, humvua sketi na kuangalia ndani kwa kumshikashika sehemu zake za siri. Alimfanyia bila kumwambia sababu ni nini, kwa kuwa Catherine alikuwa bado mdogo, lakini kadri alivyokuwa alianza kuelewa. Aliona, oh, kumbe mama yake alikuwa anaogopa asiingie kwenye mahusiano mapema, na ndio maana alikuwa anamkagua ili kuthibitisha usalama wa mtoto wake. Anaogopa asiharibike, anaogopa asiharibu heshima ya familia, lakini hakujua kwa undani na udadisi hakuweza kufanya, ila alihisi kimya kimya. Catherine alipoanza sekondari alipelekwa shule ya wasichana tupu. Hapo ndipo dunia yake ilianza kubadilika. Hapo ndipo alipoona maisha mapya, alipokutana na marafiki wapya. Hapo ndipo alipokutana na Rehema, au jina rahisi ni Rahma. Rehema alikuwa tofauti, alikuwa jasiri hasa, alikuwa wazi, hakuficha chochote. Stori zake zilikuwa ni mapenzi tu, mabwana na yeye, bodaboda na yeye, mahensam na yeye, wenye six pack na yeye, hata wale majibaba alikuwa yeye ndio stori zake. Basi Rehema alikuwa na nguvu ya sauti, nguvu ya kusikilizwa. Angeweza kukusanya bweni zima na kuanza kusimulia hadi wakasahau masomo. Mara John kafanya hivi, mara Frenki kafanya vile, mara Fikizo alifanya nini. Alikuwa akimsikiliza kwa makini. Siku moja Rehema alimuuliza Catherine mbele ya watu, Catherine, umewahi hata kumbusu mwanaume kweli wewe? Kila mtu alimgeukia Catherine. Catherine alihisi damu kama inapanda usoni, kwa sababu ni swali ambalo hakuwahi kama ataulizwa. Alitetemeka na hakujua ajibu nini. Sijawahi, alisema kwa sauti ya chini. Kicheko kilisikika, watu wote waliozunguka wakaanza kumcheka na kumdharau. Lakini Catherine ndani yake kulikuwa na kitu kilichotawala, sio hasira, la hasha, ila alitaka kudadisi kwa kina, kwani kuna utamu gani au faida gani ya kumbusu mwanaume? Kadri siku zilivyoenda, alianza kuwa karibu sana na Rehema. Alitaka kuwa awe rafiki yake. Walikaa peke yao mara nyingi, akamweleza mambo ya undani zaidi, akamweleza hisia, tamaa, furaha ya mapenzi, utamu, kuelezea mambo ya uwazi kabisa. Alianza Catherine kujiuliza maswali na kuvutika taratibu. Hivi, je, kweli kuna raha ya aina hiyo? Je, kweli unaweza kusahau dunia kwa sababu ya mtu? Je, kweli kuna hisia zinaweza kukufanya utamani kupaa? Alijiuliza sana, kwa sababu yeye hakuwahi kufanya na siku zote aliambiwa ni kitu kibaya. Alianza hata usiku kuanza kuota ndoto nyevu. Mara anaota anaingiliwa na mwanaume, anasikia raha kweli kweli, na kila alipoamka mawazo yake yalikuwa amechachamaa, yanakimbizana, lakini bado hakuwa amefanya chochote, bado alijiheshimu. Alikuwa ni Princess Catherine aliyelindwa, lakini ndani yake kulikuwa na msichana mwenye hamu ya kujua.
Kidato cha nne kilipomalizika, waliagana kwa pamoja kwa furaha, wengine walilia kwa machozi kwa sababu walizoeana, lakini wanaachana. Ila Catherine alichokifanya, alichukua namba ya Rehema kwa sababu hakutaka kupoteza sauti ya Rehema. Kwanza alimzoea, pili ni mtu anayemfurahisha, lakini tatu bado alitaka kuendeleza na udadisi wake. Alipanda basi kutoka Iringa kurudi Dar es Salaam kwao. Walikaa dirishani kama kawaida yake. Kisha ghafla akaja mkaka mmoja kwenye siti ya pembeni, mkaka mrefu mweusi mwenye harufu ya marashi mazito, lakini sauti laini. Sauti yake ilikuwa tulivu. Alikaa karibu yake, hakumwongelesha mwanzo, lakini kila alipogeuka alijikuta akitazamwa kwa macho ya kuibia. Moyo wake ulianza kwenda kasi. Catherine akaona kama moyo unatetemeka, ni kama anatamani kushuka. Akaona yale maongezi niliyopewa na Rehema, na mbona huyu ni kama anataka kuja katika yale yale. Baada ya muda yule mkaka akamgeukia kwa upole, mambo dada. Rehema akashtuka kidogo. Mazungumzo yakaanza hapo. Safi, habari yako? Poa, mzima mzima. Basi wakaanza kuzungumza, wakatambulishana. Peter hapa. Basi naye alimwambia mimi naitwa Catherine. Alisema hata ukinilinganisha na Catherine wa kwenye movie sio mbaya, ila mimi ni Catherine wa hapa hapa Tanzania. Walicheka, lakini moyoni kuna kitu Catherine alianza kukihisi, kitu ambacho hakuwahi kuhisi hapo kabla. Waliongea sana safari nzima, walijikuta wakiwa huru kuongea kuliko kawaida yao. Alisahau ulinzi wa wazazi, alisahau maonyo ya mama, alisahau hata Rehema. Kulikuwa na yeye na huyu mwanaume. Lakini ghafla gari kaharibika. Walisimama porini, hakukuwa na nyumba, hakukuwa na mwanga. Ilianza kuwa giza, abiria wote wakashuka. Peter alikuwa akipiga simu mara kwa mara, akitembea pembeni. Catherine ghafla akahisi haja ndogo imembana. Kwa aibu ya kawaida akaamua kwenda mbali kidogo kwenye kichaka. Alitembea taratibu na kutazama huku na kule. Alipofika sehemu alipoona kwamba hapa siwezi kuonekana na mtu yeyote, akateremsha sketi yake ili ajisaidie. Ila kabla hajamaliza aliona kivuli kikisogea. Alishtuka, akageuka haraka. Alikuwa ni Peter. Alikuwa amesimama umbali wa hatua chache. Hakuongea. Alimtazama tu. Giza nalo lilikuwa likiongezeka, linazidi kuingia polepole, na upepo ulikuwa ukivuma taratibu. Catherine alihisi kuchanganyikiwa kwa hofu, lakini si hofu tu, kuna kitu kingine kisichoelezeka. Peter aliongea taratibu. Samahani, nilikuona unakuja huku, nikahofia usalama wako, alisema kwa sauti ya chini. Sauti yake haikuwa ya kutisha kabisa, lakini mazingira yalikuwa mazito. Walisimama kimya kwa sekunde kadhaa, kila mmoja alikosa cha kuzungumza. Walikuwa wanatazamana machoni. Catherine alitazama chini, mara ng'ate kucha, hajui afanye nini. Lakini dalili ambazo zilionekana kama uhakika, ndani yake kulikuwa na mapambano. Catherine alijiuliza, nirudi, nibaki, nimwamini, nimkimbie? Hakupata kabisa nini afanye, na hapo ndipo alipogundua kitu. Maisha siyo yale mama aliyoyapanga, wala sio yale Rehema aliyoyasimulia. Maisha ni maamuzi unayofanya sekunde chache za hatari. Lakini kabla sijakwambia kilichoendelea kati ya Catherine na Peter, nataka nikuulize, je, kuna wakati umewahi kujikuta kati ya hofu na tamaa, kati ya maadili na udadisi, kati ya sauti ya wazazi wako na sauti ya moyo wako? Kwa sababu hapo ndipo niliposimama mimi. Catherine alishindwa maisha yake akiwa porini, gizani, na mwanaume ambaye amekutana naye saa chache tu zilizopita. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari ya Catherine ya kuacha kuwa msichana wa kulindwa na kuingia kwenye dunia halisi. Kama umeipenda hadithi hii na unataka kujua Catherine na Peter nini kiliendelea na nini kilitokea, naomba usikose kusubscribe channel yangu na kucomment na kulike, lakini usikose kuwatch part 2 is coming soon.